Kuchora nimeanza nikiwa mdogo sana. Nikawa nipo darasa la tatu, nikawa nipo na interest ya kuchora.
Ni kitu gani ambacho ulishawahi kukichora ukakaa chini ukasema da, kweli kati ya vitu ambavyo nimewahi kuvichora hiki nimekichora?
Nilimchora Da Vinci. Wazazi wangu wanisupport, baba yangu anisupport, mama yangu anisupport, wananiambia nifanye talent na pia nisome. Kwa hiyo vyote vinakuwepo na balance
Wachoraji wanakuwa na hela.
sana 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 sana.
Picha moja unaweza kuuza shilingi ngapi?
Billions, watu wanauza bei billion kweli bwana.
Ah bana, shilingi ngapi? Yeah, ya bana, ni vipi mtazamaji wa FGTV popote ulipo, karibu sana kwenye Top Star ya FGTV, sehemu pekee ambayo tunakukutanisha na watu mbalimbali kufahamu vitu mbalimbali ambavyo wanavifanya, lakini pia maisha yao, historia zao na vitu mbalimbali ambavyo wanakuwa wanavifanya katika career yao. Na leo bana, niko ndani ya Fountain Gate Secondary Dodoma kupiga story na miongoni mwa vijana au majanja ambao wako talented. Of course ana vipaji vingi, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao huwa wanajituma sana kwenye hichi ambacho wanakifanya. Na ni matumaini yangu utajifunza kitu kupitia kwa huyu star wa leo ambaye tumempa hadhi kwenye Top Star. Mimi naitwa Victor Godfrey Lusega. Nyuma ya kamera yuko ndugu yangu anaitwa Dilson Leo ambaye amehakikisha kila kitu ambacho unakiona kinakaa sawa. Tunaweza tukazungumza na huyu mwanetu ambaye leo tumempa hadhi ya ustar kupitia Top Star ya FGTV. Sawa bana, kama nilivyokuambia basi tuko na huyu mwanetu mdogo wetu, kijana wetu ambaye anafanya shughuli zake mbalimbali ambazo tutazijua kupitia Top Star ya siku ya leo. Bana, mambo?
Poa, nipo fresh.
Uko fresh uncle? Wanakuita nani?
I go by the name John Malulu.
Nani?
Malulu John.
John Malulu.
Ndio.
Bana, John Malulu nilikuja first time nilikuja hapa nikakutana na michoro mingi sana. Wakaniambia bana, hii michoro yote kachora jamaa mmoja anaitwa Malulu. Ni kweli ni wewe?
Kweli ni mimi.
Nataka kufahamu ulianza lini masuala ya kuchora?
Kuchora nimeanza nikiwa mdogo sana. Nikawa nipo darasa la tatu, nikawa nipo na interest ya kuchora.
Toka la tatu.
Ndio.
Na nani ambaye alitambua kwamba wewe una kipaji cha kuchora?
Wazazi wangu na shangazi yangu.
Na komenti zao mara baada ya kugundua kwamba una kipaji ilikuwa?
Walinisaidia tu kwa kunipatia vifaa mbalimbali, rangi, penseli, madaftari, ndo nikakuza kipaji hadi sasa hivi. Ndio.
Kwa hiyo ukiacha kuchora pia kingine unafanya shughuli gani?
Dancing. Na dance pia.
Okay, ni kitu gani ambacho ulishawahi kukichora ukakaa chini ukasema da, kweli kati ya vitu ambavyo nimewahi kuvichora hiki nimekichora? Ni kitu gani?
Nilimchora Da Vinci. Da Vinci.
Na ilikuwaje?
Ilikuwa nzuri, picha ilikuwa nzuri.
Kuna ugumu gani ambao unakutana kwenye kuchora?
Kuna muda unakosa vifaa, kwa muda unakosa muda, kwa muda unakosa idea, kwa yeah, it happens.
Kwa sasa hivi uko form ngapi?
Kwa sasa hivi nipo form 3, form 3 business. Nasoma business, ndio.
Business. Nikajua labda art kabisa, kumbe business kabisa.
Nipo business.
Okay, kwa hiyo umetuambia kwamba uko form 3 kidato cha tatu, lakini pia ni unachora. Unasoma mchepuo wa biashara, si ndio? Mimi nilitegemea labda ningekuona kwenye arts. Wewe unadhani biashara, mchepuo ambao unasoma biashara na kwa sababu tunajua kuchora ni sanaa, haiwezi kaleta athari yoyote kwa labda?
Hapana, hapana. Kwa sababu hata pia nasoma geography ambayo kuna architecture kwa sio mbaya, sio mbaya. Ndio.
Sasa nataka kufahamu kutokea kwako pia ni yani muda wako na umanage vipi kwenye kusoma, lakini pia na kufanya hizo issue zako za sanaa ambazo unafanya.
Shule ina provide muda wa eka. Kuna muda tunaenda dancing, kuna muda tunaenda unakuta darasani na unachora. Ndio. Kwa hiyo shule inani provide muda ambao naweza nika access.
Okay, na kwenye hivi vipaji vyako viwili vya kuchora pamoja na dancing, lazima kuna kimoja ambacho utakuwa unakipenda sana, ni kipi?
Kwa kweli napenda sana dancing kwa sababu ni mazoezi. Ndio, na inanifurahisha pia. Napenda sana dancing.
Nani ambaye alikushawishi sana kuingia kwenye dancing?
Alinishawishi ndugu zangu kwa ndugu zangu. Mmoja anaitwa Ivan, alinishawishi kuingia dancing.
Okay.
Ndio.
Na vipi kwenye issue ya hizo talents zako mbili ambazo pia unazifanya, support kutokea kwa wazazi ikoje?
Wazazi wangu wanisupport, baba yangu anisupport, mama yangu anisupport, wananiambia nifanye talent na pia nisome. Kwa hiyo vyote vinakuwepo na balance kwa yote, ndio.
Labda matamanio yako na matarajio yako kwa siku za hivi karibuni ni zipi?
Tarajio yako au ndoto zako kwa siku zijazo ni zipi?
Ningependa sana kuwa businessman mkubwa mkubwa, ndio ningeweza
Businessman, mchoraji.
businessman mchoraji, ningeweza kuuza michoro. Maana kuna wachoraji hujua wanauza michoro tofauti tofauti, kwa mfano wewe mchora Mona Lisa, ndio. Kwa hiyo ningependa kufanya hizo
Hivyo wachoraji wanakuwa na hela, eh?
sana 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 sana.
Picha moja unaweza kuuza shilingi ngapi?
Billions, watu wanauza bei billion kweli bwana, milioni,
Ah bana, shilingi ngapi? Inategemeana na aina ya mchoro, si ndio?
inategemea na aina ya mchoro.
Okay.
Ndio.
Sawa bana, bado tuko tunazungumza na kijana anaitwa John Malulu, mdogo wetu ni mchoraji lakini pia anafanya issue za dancing. Labda kwenye issue za dancing ni watu gani ambao ushakutana nao maarufu ambao wanafanya issue zako ambazo unafanya wewe issue za kucheza?
Kuna mwanangu sana anaitwa Max, waga na compete naye mara nyingi nyingi.
Yuko wapi?
Yupo hapa hapa form 4.
Kwa ni nani ambaye unahisi yani ukikaa naye bana ukicheza yani mnakuwa mnatengeneza kitu ambacho kinakuwa superb sana?
Rafiki yangu anaitwa Musa. Ndio, Musa na Abubakar. Ndio.
Sawa. Bana, nikushukuru sana ndugu yangu, unaitwa John Malulu. Na ni matumaini yangu pia mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi atakuwa amejifunza vingi. Kuna watu wengine wanatamani labda kuja Fountain Gate lakini hawajui namna ya kujiunga. Wewe unahisi ni kitu gani ambacho ungependa kuambia watoto ambao wanatamani kujiunga na Fountain Gate?
Actually, this is the fountain of knowledge, wisdom and talents. Kwa wenzangu ningependa yani kwa shauri, shule ni nzuri, mazingira ni mazuri, kuna wisdom, walimu wetu wanatuprovide wisdom, pia tunafaulu. It's good. Shule ni nzuri.
Sawa bana, umegusia kwenye issue ya wisdom, talent pamoja na knowledge kwako wewe. Na tumegusia issue ya talents ambayo unafanya talents ya uchoraji pamoja na kucheza, lakini pia tumegusia issue za shule, si ndio? Na vipi kwenye issue ya wisdom katika upande wako, katika kukuza hicho kipaji chako, hii inakaaje?
Actually walimu wetu shule, uongozi wa shule unatupeleka kanisani, viongozi wetu wanatufundisha good morals, kwa kwenye issue ya wisdom tupo vizuri pia. Shule ipo vizuri, ndio inajitahidi. Ndio.
Okay. Salaba, neno gani la mwisho ambalo ungependa kumwambia mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Top Star ya FGTV?
Mtazamaji, usikose Fountain Gate, shule nzuri sana.
Mbona cheka? Au unaichekea kamera?
Kamera inachekesha.
Bado kushukuru sana mdogo wetu.
Haya, poa, hamna shida.
Sawa. Bana, huyo alikuwa ni John Malulu, miongoni mwa vijana ambao wanapatikana ndani ya Fountain Gate Secondary, yuko kidato cha tatu, na kama ulivyomsikia anajishughulisha na issue za uchoraji na issue za kucheza. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao by the way nimewahi kushuhudia picha zake ambazo amezichora kwa mikono yake. Ni miongoni mwa watu ambao wako talented sana, na hichi ambacho nakizungumza kwenye hiyo michoro ambayo unaiona utathibitisha kwamba ni kwa kiasi gani udogo ana kitu. Mimi ni Victor Lusega, lakini pia nilikuwa na ndugu yangu ambaye ni Dewson Diu ambaye amesimamia kila kitu ambacho nakiona kutokea hapa FGTV. Na kufikia hapa tuna la ziada, nikutakia wakati mwema, lakini pia nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata kutokea hapa FGTV. Bye bye, na nikutakia wakati ulio mwema.